Praise the Lord, watu wa dhamana katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni mwendo wa saa 11 na dakika 31, Bwana amenichukua katika roho na nikaona nikienda kule sehemu inaitwa Washington DC. Na nikiwa Washington DC nilikuwa kwenye nyumba inaitwa White House. Nilikuwa kwenye White House, and that White House niliona niko na the one of a secretary wa nyumba hiyo ya White House. Kwa another is the one of the secretary katika ndani ya State House hiyo ya White House. Then tukiwa pale nazungumza na yeye, ghafla binifu, nikasikia sauti, tukasikia sauti ni kama ya bomu, tukasikia sauti kama hiyo, and then ghafla binifu tukaanza kusikia White House inatingizwa, hiyo side yenye tulikuwa inatingizwa, inatingizwa. Then we learn, tukaanza kukimbia, tukakimbia kwa mwendo wa mbio sana. Then mahali niliweza kusimama, niliangalia sehemu kubwa sana ya Washington DC, manyumba zimeanguka, zimeporomoka, watu wamekufia kule ndani, zimeanguka. And then nilipoangalia kwa makini kaona sasa White House pia imegongwa, imeanguka one side imeanguka, White House pia imeanguka one side. Then ghafla binifu nikajipata, ghafla nikajipata niko kwenye ufuo wa bahari, na katika ufuo wa bahari ule nikawa kidogo ninahubiria watu nikiambia, tubuni dhambi zenu, Yesu Kristo anakuja, tubuni dhambi zenu, tubuni maovu yenu. Lakini nilipoangalia wale watu ni kama wa Brazil, ni kama wa Brazil, lakini ufuoni mwa bahari ni kama wa Brazil. Lakini nilipoona ya kwamba wasikizi kenye nasema, then nikawaacha kama steps 10 mbele. Steps 10 mbele, nilipoenda mbele nikasikia sauti kubwa sana inakuja nyuma yangu. Nilipoangalia nikaona ni mlima wa maji inakuja na watu wanapiga nduru wanakimbia. Then mimi nikakimbia nikisema, tsunami hii, tsunami hii. Then ghafla nikaona watu wamebebwa na maji, wamebebwa na hiyo maji. Lakini nilipoangalia sana ni kama ni wa Brazil. So nikarealize that is Brazil. Ikapigwa na maji, ikabebwa na hiyo maji. Ghafla binifu, katika ndani ya spidi yangu nilikuwa naenda, nikajipata niko kwa ndege, na ile ndege nikajipata niko ndani yake, ninaenda nayo. Nikapata ile ndege inatua Kenya, na nikaona kabisa ni Jomo Kenyatta Airport, inatua Jomo Kenyatta Airport. Lakini tuliposhuka tu Jomo Kenyatta Airport, tuliposhuka ndani ya ndege, nilipata Kenya inaomboleza, na nikashindwa Kenya inaombolezea nini. And ghafla binifu ndio nikaangalia nikaona bendera ya Kenya iko nusu mlingoti, iko nusu mlingoti. And then ukiona bendera ya Kenya iko nusu mlingoti, kunamaanisha kuna maombolezo, na maombolezo yenye iko pale ni mtu mkubwa sana kwa nchi ya Kenya amefariki. So nikapata hivyo na Kenya inaomboleza. Then nilipoona Kenya inaomboleza nikasema, niliwaambia tu the Lord of God mighty atajanji, atawapiga na hukumu. Then I wake up for that dream. Ilikuwa ni saa 11, saa 11 ya asubuhi na dakika 31, dakika 31, ikiwa ni siku ya leo, ikiwa ni siku ya leo. And God bless you.